Na yule unayemtarajia aitwa Isaac Simiyu Nkandwa. Kulingana na wale waokoaji wanavyoingia mle ndani, wanafika wanaangalia huku na huku, lakini taarifa ambazo wanatuletea kwa hapa sisi nje sasa inaonesha wazi kwamba inawezekana huyu kijana bado yungali hai, kwa sababu kila mahali wanapozidi kufukua kwamba hapa ndipo walikuwepo, hawamkuti pale. Sasa inawezekana katika ile hali ya kujiokoa, inawezekana pengine bado hajapondwa, na inawezekana huyu kijana bado yupo hai. Kwa hiyo tunachokiomba sasa, serikali tunaiomba izidishe pale nguvu na kasi ya kuweza kuokoa maisha ya huyu mtoto.
Tumekuta shughuli zinaendelea za uokoaji. Na kwa kweli nichukue nafasi hii nikupongeze sana na nikushukuru sana mkuu wa wilaya na kamati yako ya usalama pamoja na ofisi ya madini, walau kwa kazi kubwa hii ambayo umeifanya mpaka kufikia hatua hii. Tunaamini utamwokoa ndugu yetu na tuendelee kumwomba Mungu kumwokoa akiwa hai ili aweze kuungana na familia pamoja na kutekeleza majukumu yake. Lakini tukio hili lilotokea litukumbushe tena wajibu wetu wa kuzingatia sheria na usalama mahali pa kazi. Mtaona kwamba kilichosababisha ajali hii ni nguzo inayoshikilia dari kukuliwa. Na bahati mbaya sana maeneo mengi sana yanayotokea ajali kama hizi utakuta mazingira ni ya namna ile. Na kwa kuwa tuna inspector wa kwenye mgodi, lakini tuna inspector kutoka ofisi ya madini, hawa watu ni muhimu sana kushirikiana kukagua mara kwa mara mashimo yetu, kuyaangalia yana hali gani. Changamoto tulionayo sisi wachimbaji, tukiona lifu inaelekea huko tunaanza kuifata wote. Wakati fulani tunafika mahali tunadhani kwamba yale mawe tunavyoendelea kuyatoa natoa ya mwisho tu, kumbe ya mwisho hiyo hiyo ndio inaweza ikagharimu uhai wako. Kwa hiyo tuzingatie maelekezo ya wataalamu wetu, lakini muhimu sana tuchimbe tukijua kwamba uchimbaji huu ni lazima utusaidie wote, kwa sababu ukiathiri nguzo unaathiri shughuli zote. Hapa mnaona sasa hivi shughuli zimesimama. Bila shaka shughuli zingekuwa zinaendelea, watu wangekuwa wanazalisha wanapata pesa, lakini sasa hivi shughuli zote zimesimama. Na mimi nawaambieni serikali, uhai wa mtu mmoja ni muhimu kuliko mgodi mzima. Kuliko kupoteza mtu mmoja, ni bora machimbo yenyewe yatoke kabisa, yasiwepo, kwa sababu serikali yoyote inaangalia uhai wa watu. Uhai wa mtu mmoja mmoja bila kujali hali yake ni wa maana sana na ni wa msingi sana kuulinda kwa gharama yoyote, ili kuhakikisha kwamba inatokea hali ya usalama kwenye uchimbaji madini. Kwa hiyo niwaombe sana mainspekta mliopo, Musa na wenzako, msimamie vizuri na mambo mengine haya yaende kama ambavyo tunakusudia yaende. Na kama itatokea kunahitajika msaada wa aina yoyote, ndio maana tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataalamu wa uokoaji ni watu wa zimamoto, jeshi letu, tupate wataalamu wengine wachache waje hapo watushauri vifaa gani vinahitajika. Sisi tutavitafuta kutoka mahali popote, iwe kwenye migodi mikubwa kama vinahitajika, kwa ajili ya kuokoa uhai wa watu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale wote mnaoshughulika na uokoaji. Timu yote nimeiona pale, majenereta yamewaka, shughuli zinaendelea. Moyo huo tuendelee kuwa nao. Yule mzee anatarajia sana kumwona mtoto wake akiwa hai, kadhalika na sisi tungependa kumuona ndugu yetu anatoka akiwa hai.
Tuna hospitali yetu kituo cha afya cha Mama Shimba. Hawa ni wengi, lazima tujiandae ili huduma hizi za first aid zipatikane, kwa sababu kazi ya machimbo ni kazi nzito, kuumia ni kitu cha kawaida. Lazima tuwe na zahanati karibu na tuwe na huduma ambazo zinapatikana karibu. Pia ambulance ya Mama Shimba tuhakikishe iwe karibu kutoa huduma wakati mtu akizidiwa anaweza kapelekwa kwenye hospitali kubwa. Mheshimiwa Waziri, lingine ningeomba mimi kama serikali mngetusaidia pia swala la umeme. REA wameshazunguka, wameshapima, watatuletea umeme. Kwa hiyo wananchi hawa wachimbaji wadogo wawe na amani. REA wameshakuja hapa, wameshapima. Watapokuja kuunganisha umeme hapa, na nyie pia muombe umeme usambazwe kwenye maeneo yenu, kwenye migodi yenu yote hii.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule Imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.